Nasema hivyo kwa sababu mmeacha kazi zenu zote, mmeacha waume zenu, mmeacha watoto wachanga, lakini dhumuni ni kuwa wafanyabiashara, si ndio jamani? Natamka hivyo, ninashukuru sana sana. Niko na viongozi wangu hapa. Viongozi hao nilionao mbele zangu ni kwamba hawa sasa wamekuja kuweka tiki. Si mnaijua vema? Hebu wekeni vema kama mnaijua, weka vema. Natamka kwa sababu tunao viongozi wetu waliotumwa na mkuu wetu wa wilaya. Kwa hiyo chuo hiki sio kwamba sasa ukishaona viongozi wetu wanaonekana jua kwamba sasa mambo yamekaa vizuri. Niende kwenye ratiba. Kwanza kabisa naomba nishukuru sana sana kunikumbuka kuwa kiongozi wa kuelezea machache. Mimi ni mfanyabiashara, lakini biashara yangu haijatoka juu. Juzi watu nilikuwa nawaambia kwamba baada ya kusoma sikuwa na kazi, nikipeleka cheti changu sipokelewi, tembeza duka duka duka, sipati wa kupokea bahasha yangu. Nikabuni. Nilipobuni nilianzia na biashara ya maembe, si ndio jamani? Nilianza, sijui kama debe lilifika, nadhani ni kama maembe matano, kwa sababu niliona kwamba sasa kama kila siku naenda napeleka hii cheti sipokelewi, na nimesoma lakini kazi sipati. Nilipata msimu wa maembe wa kwenye mwezi wa 9, nadhani maembe wengi mnajua mwezi wa 9. Yale ya zamani sio ya sasa hivi, ya sasa hivi yana wakati wote imekuwa, lakini zamani ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Wa 9. Ulipoisha msimu pale nyumbani kwetu hapakuwa na ng'ombe, nikanunua ng'ombe mmoja, familia wote wakafurahi, si ndio jamani? Familia wote walifurahi baada ya kuona kwamba kijana wetu amenunua nini? Ng'ombe moja. Lakini ilitokana na biashara ya maembe.
Lakini tukimuona hivi tunajua ametoka kwenye familia, ameyakuta mapesa, amekuta kila kitu. Alianza na nini? Wewe kuuza maembe huwezi, kwa sababu ni Tanzania ya mambo mengi. Nani akapange embe? Nani akapange nyanya? Unataka ufanye biashara inayofanyaje? Kama sasa hivi ukafungue duka kama umesema duka gani ile inaitwa? Kwa Ushirombo Farmers, ili na wewe ufikie leo tu na kesho ufike huko, si ndio? Lakini kumbuka anasema alikuwa na vyeti, ni msomi, anatembea navyo, si ndio? Lakini mafanikio yanahitaji kujitoa.